Unaomba kumsaidia mtu, baadaye unapitisha ujumbe, yule kapona. Baadaye mnaomba alafu mnaitana katika mashuhuda, uongo. Shuhudia, ilikuwaje baada ya maombi? Nimetoka huko, nimekuja pale, nimeoniombea tu imekuwa hivi, uongo. Na mnadanganywa sana waumini. Anayeponya ni Yesu, si mwanadamu. Yesu peke yake. Sasa mimi nishakuombea, ushapona, inanipasa nini kuja kukuuliza tena unaendeleaje? Ili iweje? Na hiyo ndio shida waumini sasa tunapata. Ukishaomba mtu akipona tu, tayari na wewe unaanzisha kanisa lako. Shindwa katika jina la Yesu. Ukristo tunaishi katika maombi, na anayetaka apewe sifa ni Mungu. Watatu hawa ndio wanaoshuhudia, si mwingine. Tunaambiwa wanaoshuhudia mbinguni na duniani ni hawa watatu. Wewe unataka ya nini? Unapoteza kipindi kirefu cha sasa hivi cha shuhuda, watu wanakwenda wanashuhudia pale, unapoteza muda. Ile ni sifa kwamba watu wakuone wewe ndiye. Hapana. Sasa mimi siku moja, sijui nilisema wapi, tumeingia ndani ya daladala, tumeshuka, mtu anashuhudia, Bwana Yesu asifiwe sana. Jana nimeingia katika daladala, kushuka tu, kufika ndani pale nikapata siti pale pale, nikalala kukaa. Mungu aliniandalia siti. Sasa daladala maana yake nini? Si anapanda na kushuka kila mtu. Hivi nao ni ushuhuda kumwambia mtu ni ushuhuda huo? Unamshuhudia mtu kwamba nimeingia ndani ya daladala, Mungu ameniandalia siti. Sasa wewe unataka usimame. Toa ushuhuda ambao kila mmoja akisikia huu ushuhuda, Mungu anafanyaje bwana? Anatukuzwa. Lakini haviwezekani sasa hivi. Ndio maana tunatafuta nguvu za ziada kwa sababu umoja haupo. Wakristo kwa Wakristo hawana umoja. Yawezekana wachungaji nao hawana umoja, yawezekana maaskofu nao hawana umoja. Ndio maana nguvu na kazi ya Mungu haionekani sasa. Tunatafuta nguvu za ziada kupitia vyombo vya habari ili ionekane wewe ni mhubiri mzuri, ionekane wewe unafanya uzuri. Nguvu za ziada unazitafuta kwa sababu hakuna umoja. Lakini wakati Yesu anafanya huduma yake, yeye na baba yake, miujiza mingi imetendeka. Petro na Paulo na mitume wale walipokuwa wamoja, miujiza mingi ilifanyika, hawakuhitaji vyombo vya habari. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi sasa hivi tunahitaji ili tuonekane, na baadaye unapita kwa ujumbe, sadaka yako changia katika akaunti hii. Umepewa bure, utoe nini bwana? Bure. Na mimi kama nasema uongo niambie, mimi siogopi kusutwa, lakini ukweli ubaki ukweli vile vile, si ndio jamani? Nguvu za Mungu zimepungua ndani ya makanisa sasa kwa sababu umoja haupo. Tutaomba hata tutachoka, umoja haupo. Lakini zamani watu walikuwa wakiwa wamoja. Mimi sijawahi kuona sasa hivi mtu kafufuliwa. Nyinyi mshawahi kuona? Lakini zamani watu sio wanafufuliwa. Siku hizi hakuna, kwa sababu watu hawako umoja. Baada ya kumtanguliza Yesu, tumetanguliza sisi wenyewe. Nataka nionekane mimi, asionekane Yesu. Na nikiona huyu mmoja ameinuka, nataka nimzime ili yeye asionekane, nionekane mimi. Alafu tunaambia miujiza atakuwepo hapo. Alafu tunaambia Wakristo wengine wasiomjua Kristo ataingia hapo.